Ya mwezi wa saba, katikati kabisa ya mwezi huu hapa wa saba, tumekuwa na Jumapili nzuri kweli kweli, tukitazama ibada yetu ya kwanza ambayo tumemwona Mungu akituhudumia kwa namna tofauti. Hakika watu wanaoongozwa na Roho wa Mungu akiwa juu yao, tunazitazama siku zinakuwa hazifanani. Wanaheri waliokuwepo nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Heri kwako pia wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia matangazo haya ya moja kwa moja toka ibada ya kwanza. Najua hauko jinsi ulivyo, kuna kitu ambacho umekipata na Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Mimi naitwa Ikupa Ngao, niko na Lea Mbaga, lakini tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza. Nitakwambia tu punde hapa ana kitu kizuri ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku ya leo. Lakini nikwambie wewe ambao unafuatilia mazungumzo yetu ya Jumapili, mada yetu kwa siku hii ya leo tumeipa kichwa yani kichwa ngoja nisiniwekeje vizuri. Mada yetu ya leo inasema hivi: kwa nini watu hawapokei ahadi za Mungu katika maisha yao? Kwa nini wewe hupokei ahadi za Mungu katika maisha yako? Kwa nini mimi sipokei ahadi za Mungu katika maisha yangu? Ni nini? Tatizo ni nini? Kama Mungu anasema ukifanya vyema unapata kibali, kama Mungu anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, kama Mungu anasema utajiri na heshima viko kwake, kwa nini wewe upati? Umepewa kumiliki, kutawala, inakuwaje? Basi leo tutajua hii siri, mimi pamoja na wewe. Lakini nataka pia wewe uniandikie ujumbe mfupi wa maandishi, uniambie wewe unafikiri kwa nini wewe binafsi hupokei ahadi za Mungu katika maisha yako. Nitafurahi kusikia kutoka kwako kokote pale uliko, ndani na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kutazama TRENET, kwa sababu kusudi letu ni moja tu, tuulete ulimwengu wote kwa Yesu, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi na wewe tumepata neema hiyo na tutakuwa hatuna sababu ya kujitetea. Uzuri, injili hii inahubiriwa mpaka ndani kwako kabisa. Huko chumbani, uko wapi, unaijua kweli ambayo inakuweka huru. Lea Mbaga, tulikuwa katika ibada kwa siku ya leo pamoja kabisa.
Abe. Mm. Mm.
Ni kwanza nimkaribisha kabisa mtumishi moja kwa moja. Mtumishi Victor, karibu sana na hongera sana kwa kile ambacho siku ya leo umekihudumu katika madhabahu ya kitume na kinabii.
Asante. Amen. Utukufu kwa Yesu.
Tutarudi kwako, lakini nataka Lea atupe muhtasari wa ibada kwa siku hii ya leo toka mtumishi alivyosimama. Maana leo tulikuwa tuna zile tunasema dakika 15 15 hivi ukiziweka hapo mtu anapata na kupa kitu. Hebu kwa muhtasari tu kidogo tupe ilikuwaje.
Pakeji maalum. Haya mtazamaji, mimi nikupe tu kwa siku ya leo naweza kusema kwamba tumepata package nzuri ambayo ilikuwa kila mmoja amekuja na nyundo yake tofauti. Tumekuwa na watumishi mbalimbali ambao naweza kusema wamepata kibali kwa siku hii ya leo, wametupa neno la Mungu na kila mmoja amekuja na kitu chake cha tofauti sana. Tumeanza na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mchungaji Mahundi. Yeye kaja na somo ambalo linasema Mungu mwenye wivu, na akatupa pale neno ambalo limeonyesha kabisa ni kwa namna gani Mungu alivyo na wivu kwetu sisi, ni kwa jinsi gani ambavyo tusipofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anaona wivu katikati ya maisha yetu, na kwa kuona wivu kwa Mungu kunasababisha sisi tunaingia katika mateso, hasira ya Mungu inakuwa juu yetu. Lakini pia kitu kingine, mtumishi wa Mungu ameweza kusimama, anaitwa Mchungaji Masawe kutoka pale Shinyanga, na yeye pia amesimama na kitu cha tofauti kabisa, ameweza kutufundisha. Nikupe tu kidogo, ameweza kusema kwamba uhusiano wangu na Baba, uhusiano wa kwako wewe binafsi na Mungu. Je, wewe mwenyewe mtazamaji, unaona uhusiano wako na Mungu uko vizuri? Unafanya mapenzi ya Mungu au unafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu? Jiulize wewe na kuachia hicho kitu, utafakari wewe mwenyewe uone kwamba kama mahusiano yako hayako vizuri na Mungu wako, basi tengeneza kwa sasa ili Mungu aweze kukupa kibali. Naamini kabisa utafanya vyema. Lakini pia tumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye tunaye kwa sasa hapa studio, Mchungaji Victor kutoka pale Mwanza. Yeye ameweza kutufundisha adui wa imani, na akasema kwamba adui wa imani ni mashaka. Tunakuwa na mashaka, ndio maana tunashindwa kupokea yale mazuri ambayo Mungu ametuachilia hapa duniani tuweze kuyamiliki na kuyatawala. Kwa sababu ya mashaka yetu tunashindwa kupokea. Hiyo ndio ilikuwa package ya leo kwa mtazamaji wetu Ikupa.
Nikushukuru pia, asante sana kwa kile ambacho umeweza kutupa kwa muhtasari. Lakini nafahamu na naamini yule ambaye alikuwa akifuatilia matangazo haya moja kwa moja amepata package nzuri sana. Na nikukumbushe tu wewe ambaye uko pamoja na sisi, ibada ya pili imekwisha anza. Kinachoendelea sasa hivi ni wale tu ambao wameweza kuja hemani mwa Bwana wanapata package yao ya moja kwa moja. Kwa maana ipi? Kwamba wanapata muda mzuri wa kujitakasa na kujiweka wakfu mbele za Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini siku zote jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo maadamu yuko nyumbani mwa Bwana anapata muda mzuri pale, itakuja matoleo, lakini shuhuda zikianza nitakupeleka moja kwa moja ibadani ili ukaweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu na neno la Mungu utaweza kulisikia barabara. Kwa hiyo popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kutazama matangazo haya moja kwa moja, na tuko katika mazungumzo ya Jumapili, na kubwa tunachokizungumza kwa siku hii ya leo, sababu zinazowafanya watu washindwe kupokea Kutoka ahadi za Mungu katika maisha yao. Mtumishi Victor, kwanza ningependa mtazamaji wangu aweze kukufahamu. Unajua mimi nakufahamu vizuri sana na naweza nikapata nafasi ya lakini maadamu upo, hebu jielezee mwenyewe kwamba Victor ni nani?
Okay. Kwa jina anaitwa Mchungaji Kiongozi Victor Gaspar Malamla, nasimamia mkoa wa Mwanza.
Okay. Mwanza, tukitaka kuijua Mwanza Efatha.
Iko Nyakato Nundubi.
B.
Yes.
Hiyo ni makao makuu sasa tuseme kwa Mwanza.
Yes, kwa mkoa wa pale.
Tuna vituo vingapi pale Mwanza mpaka sasa hivi?
Pale Mwanza mpaka sasa tuna vituo 12.
Wow, hongera sana.
Yeah.
Maeneo kidogo ukitutajia sio mbaya.
Kuna Sengerema, kuna Busweru, Lamadi, Kisesa, Geita, Katoro, Bugurula, Ukerewe, pale pale mkoani penye Nyakato.
Okay.
Yeah.
Yeah, inatosha. Kwa hiyo tuseme mmeweza kukava mkoa wote, naweza nikasema hivyo wa Mwanza.
Kishindo. Yes, almost tumekamata wilaya zote tupo.
Wow. Hongera sana.
Mpaka Kwimba tupo.
Hongera sana. Na utukufu kwa Mungu kwa sababu naamini kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele huko Mwanza.
Yeah, inakwenda mbele kwa sababu tuna imani.
Nataka tuzungumzie hii kitu cha leo. Umekizungumza, umehubiri pale, maana naweza nikasema ni nondo ambayo imemgusa kila mtu. Unajua ukikaa pale unaangalia limekuwa ni tatizo katika kupokea.
Ndio. Yeah.
Sasa wakati unafundisha moja kwa moja mimi nilikwenda kumtazama Sara.
Ndio.
Sara alikuwa akimwamini Mungu wakati wote, na tunafahamu kabisa kwamba Sara alikuwa anamwamini Mungu, lakini Mungu aliposema naye kwamba utabeba mimba, akasema hivi yaani alicheka, sio kucheka.
Ndio. Alicheka.
Sasa huyu ni Sara katika jambo kama lile akacheka. Katika maisha yetu ya kila siku kuna kina Sara wengi.
Ndio.
Hebu moja kwa moja tupe hilo somo mtumishi, pamoja na mtumishi ambaye I mean pamoja na mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi. Nataka tuzungumzie sababu za sisi kutokupokea ahadi za Mungu katika maisha yetu.
Yeah, okay. Kwanza kabisa kibebeo au kipokeleo cha imani, kipokeo cha chochote kutoka kwa Mungu ni imani.
Okay.
Ukitaka kupokea ahadi ya Mungu yoyote, unachotumia kupokea ni imani. Pasipo imani huwezi kupokea chochote.
Chochote. Okay.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa
Kwa
Kwa imani.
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 Na tukienda pale ile Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo
Sio onekana.
Onekana.
yasiyoonekana. Sasa kwa lugha nyingine anasema is the substance not seen.
Yeah.
Sawa?
Kitu ambacho huwezi kukiona, sio kione, lakini una imani nacho kwamba kipo.
Ukiona lakini is evidence, vitu ambavyo una uhakika navyo.
Kwa wakati mwingine imani ni kusema hapa pana mlango wakati hamna mlango.
Sasa yaani unasema hapa kuna njia na wakati tunaona kuna miiba. Hiyo ndio imani.
Okay.
Sasa kwa nini watu wengi hawapokei? Na tumeokoka, tunaomba, tunafunga, lakini hatupokei. Na tunasema sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa la kwanza ambalo linazuia watu wasione ahadi za Mungu ni mashaka juu ya Mungu. Hiyo ndio dhambi kubwa sana ambayo inawatesa walokole wengi. Na mimi pia nilikuwa nitesa, lakini nimeshinda.
Amen.
Sasa kwa sababu ya mashaka, kuna vitu vingi sana tunaishia kuviona tu kwenye maono na ndoto, lakini katika maisha halisi huoni vikitimia. Kwa nini? Una mashaka kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu wala sio mwanadamu hata niseme uongo. Alafu anasema mimi sina kigeugeu. Anasema anaangalia neno lake ili
Kulitimiza.
Timiza.
kulitimiza. Sasa kama anaangalia neno lake ili kulitimiza, alafu anasema yeye asemi uongo, kwa nini sisi tuna mashaka?
Mashaka ni nini?
Okay. Mashaka ni ile hali ya kutokuamini kama haiwezekani, labda sio kwangu mimi, labda kwa mtu mwingine. Kwa mfano, let's say mtu mwingine anakuja leo kanisani, ni tasa hazai, neno linatoka, utakwenda kupokea mtoto. Yeye akifikiria katika akili yake kwamba mimi ni tasa, au mwingine tumbo la uzazi lilitolewa, anasema mimi tumbo hili limeshatolewa, hivi inawezekana kweli?
Kizazi kishatolewa.
Mpaka Mungu arudishe, atarudishaje sasa? Kwa anarudi katika ile hali ya kibinadamu. Sasa unakuja kukuta pointi nyingine kwamba the battle of mind, ile vita ya kiakili.
Ya kiakili.
Anasema haiwezekani, tumbo limetolewa. Kama Sara umri ulikuwa ushaenda, amefika kwenye ile kipindi cha menopause, kwa sasa kipindi cha zile za siku
Ukomo
Zimekata.
zimeshakata, kwa anaambiwa utakwenda kupokea
wa hedhi
Mtoto.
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 Alicheka.
Mm.
Akasema inawezekana huyu Mungu, inawezekana akili zako ziko timamu.
Mm. Mm.
Inawezekana wewe hujaona kile ambacho kimetokea mimi huko.
Mm. Mm.
Inawezekana wewe haunijui sawa sawa. Akacheka. Lakini Mungu anajua. Yeye ndo asili yoyote na mwanzo wa yote.
Mm.
Sasa if that is the case, turudi kwetu sisi kama waamini.
Mm. One.
Kwa nini hatuzioni hizo ahadi?
Yeah.
Yaani mashaka. Kwa sababu mara nyingi tunaweza kuchukua mfano sisi wenyewe kama wana wa Mungu.
Mm.
Ni mara ngapi neno la baraka lina neno na unasema asante nilipokea?
Mm.
How many times?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Ni mara nyingi, lakini unasema amen.
Mm. Mm.
Amen nimepokea, amekaa.
Mm.
Hivi inawezekana mtu akuletee zawadi unakaa? Is it possible?
No, haiwezekani.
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 Mm.
Na kwa nini mtu anakaa?
Mm.
Anakaa kwa sababu hana uhakika kama kile ambacho kimenenwa kinamhusu yeye au kinamhusu jirani.
Mm. Mm.
Kwa unakuta kwa sababu ya hiyo unakuta wengi ni walokole wa muda mrefu, lakini hawaoni yale mambo ya Mungu yakitokea kwao, lakini kwa sababu ya nini?
Mm.
Ya mashaka.
Ya mashaka.
Mm.
Na kama una mashaka hauwezi kukiri.
Mm.
Lakini mtumishi, hapo hapo katika hilo ambavyo nalielezea hilo, natamani pia niulize kitu kwamba watu unakuta mtu anapokea lile jambo anasema kwamba amen, nimepokea.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini pia mimi nahisi kwamba ukijiuliza hiki kitu, mtu anashindwa kupokea kile kitu ambacho anatamani akipokea kutoka kwa Mungu kutokana na mazingira yanayomzunguka. Akifikiria mfano tukichukulia kama nani, mke wa Ibrahim, Sara, wakati anahitaji mtoto, lakini Mungu amemwambia atampa mtoto.
Yeah, sawa. Ndio.
Lakini ukiangalia mazingira yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba ametolewa kizazi.
Ndio, ndio.
Umeona? Na hicho kitu kinapiga makelele kwamba ametolewa kizazi.
Ndio.
Na
Amefikia, ngoja tuseme ametolewa kizazi bwana, tusitoe neno kwamba amefikia ukomo wa hedhi katika siku zake.
sorry, nimechanganya.
Mm.
Ndio.
Amefikia ukomo wa hedhi.
Mm.
Na inaonyesha kabisa kwamba watu wanaomzunguka inaonyesha kabisa uwezekano.
Kisayansi. Yaani kisayansi kwamba hakuna uwezekano wa kuzaa. Mm.
Yes.
Na mazingira hayo katika watu wanaomzunguka wanaona kabisa huyu mtu kwa hali aliyofikia ni haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Sasa nakuja hapa katika swali langu kwamba je, sio kwamba mtu anashindwa kupokea kutokana na mazingira yale yanayomzunguka, kwamba kitu kile anakitamani kukipokea lakini anaona ni kwamba haiwezekani kutokana na mazingira anayoyaishi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wewe unaona ile kwamba sio tatizo pia la kusababisha mtu anashindwa kupokea?
Yaani mazingira kwa asilimia kubwa ndio yanayoleta mashaka. Na ili hayo mashaka yaondoke lazima uyashinde hayo mazingira sana sana yanakuzunguka. Ndio maana tumesema, tumetoa mfano hapa kwamba imani, amesema hapa dadangu mtumishi mwenzangu hapa kwamba unaamini hapa kuna mlango lakini unaona ukuta.
Mm.
Sawa eh? Sasa kama hatua ndio hiyo, ili ushinde mashaka lazima ushinde mazingira. Na mazingira yenyewe ni yapi? Ndio kama hayo unaangalia hivi, mtumishi anasema tutakwenda kung'aa, tutakuwa na hela. Utaanza kurudi kwenye akili ya kibinadamu ya kawaida. Jambo la kwanza, sijasoma, sina profession yoyote.
Mm.
Jambo la pili, kuanzia babu, bibi, shangazi, mjomba, mimi wa mwisho, hakuna hata mmoja aliye na gari. Jambo la tatu, saizi nimekuja kanisani hata chai nimekosa, nimekunywa uji na chumvi. Sasa hayo mazingira ambayo yanamtengenezea mtu hayo, akianza kufikiri katika akili anasema anajihalalishia, kwa hiyo kwangu mimi hapa haiwezekani, ni ngumu.
Mm. Mtumishi, nitarudi tena kwako na nikuachie tu swali, nataka uniambie Bartimayo alikuwa na imani ya aina gani? Utaniambia hivyo kwa sababu nafahamu kabisa naye kulikuwa kuna kelele nyingi zinazongwa, lakini alipata uponyaji wake.
Amen.
Utaniambia kuhusu Bartimayo, lakini nataka uniambie pia yule mama aliyegusa pindo la Yesu alikuwa na imani gani?
Ndio. Yes.
Nataka nikirudi kwako utaniambia hivyo, lakini tuna watu ambao wanashiriki pamoja nasi. Kuna message ziko hapa, Debora anataka atuambie watu wanasemaje, eh?
Amen.
Debora, mada inakwenda hivyo, nazungumza na imani
Nina imani.
binafsi, na imani kabisa. Naomba leo hajakugusa.
Nondo ya leo imenigusa kwa kweli.
Ah, okay. Asante, naomba tusome message.
Haya, na message zimeanza kuingia hapa nyingi nyingi, nitasoma chache ili muendelee na mazungumzo.
Mm.
Moja inasema watu wapokei ahadi za Mungu kwa sababu hawaziamini. Mwingine anasema, huyu anasema kwamba yeye anapenda sana kuokoka, lakini anapokuwa anapanga kwenda kanisani anajikuta anakata tamaa na kuona kama Hasa kusali ni jambo, kutokusali ni jambo la kawaida tu. Anasema je, afanyeje? Anaomba msaada, anataka kuachana na hiyo hali. Anaitwa Anifa Ramadhani kutoka Mwanza. Nadhani
Mtumishi mkondoo huyo, hebu sema naye kabisa.
Amen.
Mwambie neno. Hapo tutarudi kwenye message.
ni naye mwingine wa Mwanza, ngoja ni wasome.
Okay.
Huyu hapa anasema kiukweli nahisi kitu ndani yangu siku ya leo. Ni mara yangu ya kwanza kufuatilia ibada ya Jumapili Efatha na nimepokea badiliko kweli kweli. Naitwa Joakim, niko Mwanza Pasiansi, nataka kuendelea.
Amen.
Ngoja mtumishi aseme nao.
Aseme nao hao wa Mwanza kwanza.
Anifa pamoja na Joakim.
Jambo la kwanza
Anifa anasema kila anapotaka kwenda kanisani, anaona kawaida tu.
anakuta na anaona kawaida. Okay, tuache Jumapili, aende pale siku ya kazi, atasaidiwa.
Okay.
Akaribie pale Nyakato Nundu, na namba yangu ya simu nafikiri inapita pale, watapiga.
Okay. Na hata ukitaja taja tu, taja tena ile
Yeah. Namba yangu ya simu ni 0756 45 65 20.
Rudia tena ili kama hajaipata vizuri ikamate kisawasawa.
Ni 0756 45 65 20.
Okay.
Kwa wanaweza kunipigia simu baadaye kuanzia saa 1, nitaongea naye, nitamsaidia.
Asante sana.
Amen.
Haya, mimi naamini Joakim umepata ujumbe wako, lakini na wewe Hanifa, Hanifa, asante sana kutoka Mwanza pia na wewe. Huyu ni mchungaji wa Mwanza, atakusaidia vizuri na utaendelea kukua kiroho, utafurahi. Na wewe ambao umefurahia ibada kwa siku hii ya leo, amini kabisa ni mwanzo mzuri, Mungu amekupa hiyo neema na hautakuwa jinsi ulivyokuwa. Kuna message nyingine?
Kuna moja hapa, ngoja.
Nisomee tatu kwanza, afu turudi kwanza tuendelee na mazungumzo.
Iko moja nitasoma wakati nyingine tutazisoma baadaye. Anasema naitwa Hussein, ni Muislamu ila nampenda Yesu. Baada ya kushukiwa na muujiza tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2015 kupitia mahubiri ya Nabii Josephat Mwingira. Nilikuwa namfuatilia kupitia TV, ghafla nilipata muujiza, sitosahau.
Wow. Huyo tutamtafuta zaidi. Huseni tutawasiliana na wewe. Asante sana kama kwa kupata hicho, na ni ushuhuda mzuri kupitia TRENET. Mtumishi wa Mungu amefanya kitu kwako, tutakupigia simu na tutazungumza na wewe. Tutakupa maelekezo mengine mazuri zaidi. Mtumishi, nilikuacha na maswali. Nataka uzungumze kabla tujaweza kuenda kuangalia nini kinakuwa kinaendelea ibadani. Imani ipi tunatakiwa tuishi nayo? Na nikakupa hiyo mifano kidogo, hebu tuambie kwanza.
Yes, kwa sababu muda ni mchache, sitapenda kurudia maandiko.
Usiingie sana.
Yeah. Tunamzungumzia yule mwanamke aliyeshika pindo, alafu tunamzungumzia Bartimayo.
Batman.
Tukianza na Bartimayo, yeye alikuwa anasikia Yesu Mnazareti anatenda miujiza. Alikuwa anasikia, haoni.
Aonie.
Anasema huyu jamaa anatenda miujiza. Kwa Biblia haielezi alisikia lini, lakini alijua. Sasa siku ambayo hakutarajia akasikia Yesu Mnazareti anapita, akakumbuka kwamba aisee, yule jamaa nilisikia kwamba jamaa ukikutana naye unaona. Akaanza kupiga kelele, Yesu! Yesu! Sasa umati ulikuwa ni mkubwa sana, kelele ni nyingi sana.
Sana. Sana.
Sasa hapa huyu alifanikiwa kushinda mazingira. Hakuangalia ule umati, yeye aliangalia Yesu ambaye anaponya.
Anachokitaka.
Akana piga kelele. Ninaamini katika kupiga kelele kuna watu walimzuia. Kuna watu walimzuia, bwana, watu ni wengi, hawezi kukusikia. Akasema, inawezekana wewe hujaelewa. Wewe hujaelewa, hebu niache. Akasonga mbele na kelele zake kwamba Yesu, Yesu, mwana wa Daudi. Akasonga mbele. Ninahisi alifika mpaka mitume. Inawezekana alikutana na Yakobo. Akamwambia nataka nimuone Yesu. Kama wewe Rabi yuko bize, tulia, watu wote watakusikia. Inawezekana alikutana na Petro, akamwambia we nyamaza kimya. Na nahisi pia alikutana na Yuda, akamwambia unataka kuniibia hela nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kelele za watu, vizuizi vile vya wanadamu havikumsumbua. Alipiga kelele, maana alijua akisikia tu mimi nimepokea uponyaji. Basi akapiga kelele na hatimaye Bwana Yesu akamsikia. Akamwambia nataka nini? Alafu ashukuriwe Mungu. Yaani Bartimayo alikuwa mwaminifu kweli kweli. Hakuhitaji maelezo mengi. Akamwambia Bwana, mimi nataka kuona. Lakini wengine wamesema unataka nini? Mimi nimekuwa muda mrefu sana. Nimeombewa. Yeye hakutaka maelezo. Akasema unataka nini? Akasema mimi nipe kuona. Basi akapewa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa